Nafikiri wewe utakuwa ni mtu wa kwanza ambaye umetengeneza saving ya hali ya juu kabisa, lakini hiyo saving yako mama haitokuwa na maana yoyote kama shule hii haitarekebishwa ikafanana na amount unayobaki nayo. Cha kwanza, kuvuna maji, kuweka magati ni maelekezo ya serikali na ni maelekezo ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Usitunze pesa zile, tengeneza magata, tengeneza maji ili tuvune maji. Ukitazama marekebisho yaliyokuwepo hapa ni machache sana. Kwa hiyo yale marekebisho yote yale yafanyiwe kazi na yafanyiwe kazi, na yale madarasa au majengo yale ambayo hayajakamilika mpaka mwisho wa mwezi huu yote yamekamilika. Lakini umesema una saving, sioni kama kuna ubaya kwenye ile saving mkakubaliana na mkurugenzi huko hapa. Hatuwezi kusubiri pesa wakati pesa tunayo. Ya lile bwaro lile, nimepata nafasi ya kutembelea sehemu wanakoandalia watoto chakula kule, mwalimu hapafai. Kama ile saving itabaki, cha kwanza twende turekebishe, tumalizie lile bwaro. Shule hii ni miongoni mwa the best school ambazo ziko hapa,
Sahihi.
labda ya Mama Samia tu ile kule, ile anamtunza.
Naitwa Nasra Liego, nasoma kidato cha sita, mchepuo wa PCB. Kwa mazingira yaliyopo, kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kiukweli shule yetu ina mazingira mazuri na miundombinu iliyoboreshwa, tena ni ya kisasa. Inatuwezesha sisi wanafunzi kujifunza kwa urahisi kwa sababu hatupitii changamoto mbalimbali kama zile changamoto za umeme, za maji, kwetu hatujawahi kuzisikia. Hii inatufanya sisi tujifunze kwa uhuru kabisa. Na tunatumaini kupitia hii miundombinu iliyoko hapa, walimu wapo wa kutosha, wanafundisha vitabu, yani tunatarajia matokeo mazuri hapo mbeleni.